Karibuni katika adhimisho la ibada ya misa leo tarehe 13, tunaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Lucia, Bikira na Shahidi. Pamoja na nia mbalimbali tulizonazo katika adhimisho la ibada ya misa takatifu, tuungane na Mkristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi aliyojalia familia yake. Anamwomba Mungu Roho Mtakatifu aiongoze familia yake iwe ya wacha Mungu, na anamwombea uponyaji Padre Festus Leonardo. Anawaombea marehemu wote waliopo toharani pumziko la milele. Nia kutoka kwa wazazi wake wanamwombea marehemu Selina Komba pumziko la amani. Walei wa Kanosa wanamwombea marehemu Feliciana Mushi pumziko la amani. Mwagana na Christina anaombea marehemu Edmund Baltazari, Cyrus Theodori, Edmunda Gervas na ukoo wote wa marehemu Edmund Katambali pumziko la amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Tuanze ibada hii kwa kukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, tunaomba maombezi matukufu ya Mtakatifu Lucia Bikira na Shahidi yatutie hamasa ili wakati wa sasa tusherehekee kuzaliwa kwake mbinguni na hatimaye tushuhudie mambo ya milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungesikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisiangali katika, wala kufutwa mbele zangu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio: Akutafutaye Bwana atakuwa na nuru ya uzima. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala akusimama katika njia ya wakosaji, wala akuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake hutafakari mchana na usiku. Kiitikio: Naye atakuwa kama mti uliopandwa kandokando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake
Siku ile Yesu aliwaambia makutano, "Lakini nitakifananisha na nini kizazi hiki? Kimefanana na watoto wanaokaa sokoni, wanaowaita wenzao wakisema, tuliwapigia filimbi wala hamkucheza, tuliomboleza wala hamkulia. Maana Yohane alikuja, hali wala hanywi, wakasema, yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja, akila na kunywa, wakasema, mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi yake." Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, katika kumbukumbu ya leo ya Mtakatifu Lucia, Bikira na Shahidi, nawaalika tafakari kama tukio lenyewe lilivyotokea, na leo tunaadhimisha kumwaga damu yake na tumevaa mavazi mekundu kuonyesha ushahidi, ni kwa sababu ya uimara wake katika imani. Sababu yake ya kuuawa naitwa leo tafakari kuhusu imani yetu. Yeye ambaye alilazimishwa kuolewa, Lucia aliyelazimishwa kuolewa, akalazimishwa kuabudu miungu ya uongo, lakini alibaki na msimamo wake wa kumwabudu Mungu wa kweli. Na hata alipokuwa anaishi na mchumba wake, alipoanza kugawa mali kuwagawia masikini na kanisa, mchumba wake akaenda kumshtaki kwa gavana, baadaye akapewa adhabu. Wakataka kumchoma moto, lakini adhabu ya kumchoma moto ilishindikana. Wakaamua kumkata kichwa, wakamchinja. Akamwaga damu kwa sababu ya msimamo wake katika imani. Ndugu zangu, Mtakatifu Lucia siku ya leo anatualika na tunawaalika tujifunze uimara katika imani bila kuyumbishwa. Tuwe tayari kusimama kwa imani ya Kikristo, imani ya Kikatoliki, Mungu wa kweli, bila kuyumbishwa na miungu ya uongo, mawazo ya uongo kuhusu imani. Tunakutana na mawazo mengi kuhusu imani, tunakutana na changamoto nyingi kuhusu imani. Je, imani yangu inabaki thabiti au nayumbishwa na upepo wa imani mbalimbali katika ulimwengu huu? Mtakatifu Lucia atuombee, lakini awe mfano kwetu wa namna tunavyoweza kusimama imani yetu ya Kikristo, imani ya Kikatoliki. Kuna mawazo mengi, kuna mafundisho mengi tunakutana nayo, lakini mimi na wewe tunabaki katika msimamo upi? Basi Mtakatifu Lucia huyu ambaye alikuwa ni bikira na shahidi awe mfano, na tumuombe azidi kutuombea tuzidi kuimarika na kubaki katika imani ya Kanisa Katoliki, tuilinde na kuitetea hata tukikubali kutoa maisha yetu, sadaka ya maisha yetu kwa ajili ya imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maombezi ya Mtakatifu Lucia Bikira na Shahidi, tusimame tumtolee Mwenyezi Mungu maombi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ili Baba Mtakatifu wetu Francis, Askofu wetu Mkuu Gabriel Ruwaichi, maaskofu wasaidizi na wote wenye daraja takatifu wawe daima mstari wa mbele katika kukemea maovu na kumshuhudia Kristo kwa ujasiri wote. Ee Bwana. Watawala wote wa dunia watoe kwa raia wao uhuru wa kukuabudu wewe, Mungu wa kweli. Ee Bwana. Ili sote tuliokombolewa kwa damu ya Kristo.
Wabarikiwe kwa tumaini la kupewa taji la wafiadini, na kwa huruma yako waokolewe na yule mwovu, ee Bwana. Marehemu wetu, hasa tunaowaombea katika adhimisho la ibada ya misa takatifu, na wote waliomwaga damu yao kwa ajili ya kuitetea imani tuliyopewa na mwanao, wapewe uzima wa milele, ee Bwana. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sadaka safi nakutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa, ipokee, e Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu. Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi nakutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa, ipokee, e Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie, zijae, zijae ndani yangu, zijae, zijae ndani yangu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakuomba uvitakatifuze kwa baraka yako vipaji hivi tunavyokutolea. Kwa neema yako utuwashie ule moto wa upendo wako uliomjalia Mtakatifu Lusia kustahimili mateso yote ya mwili kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa maana damu ya Mtakatifu Lusia shahidi iliyomwagwa ili kuungama jina lako kwa kumwonja Kristo inadhihirisha maajabu yako. Kwa jinsi hiyo unakamilisha uweza katika udhaifu na kuwapatia wasioweza nguvu za kutoa ushuhuda kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na nguvu za mbinguni tunakutukuza daima hapa duniani, tukisifu bila mwisho adhama yako kwa sauti kuu. Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea kote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, na askofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba na waklero wote.
Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Gaspari, Mtakatifu Petro Saveri, Mtakatifu Mariano Matias, Mtakatifu Magdalena wa Canosa, Mtakatifu Justini Bakhita, Mtakatifu Lucia, Mtakatifu Odilia, Mtakatifu Tasila, watakatifu babu zetu na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa huruma amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Damu ya Kristo ushindi wa msalaba.
Mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona milele. Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba sakramenti takatifu tuliyopokea itupatie nguvu ya kiroho iliyomfanya mtakatifu wako Lusia shahidi kuwa mwaminifu katika kukutumikia wewe na hatimaye mshindi katika mateso kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Kwa maombezi ya Mtakatifu Lusia, baraka ya Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.